Yes, my name is King Wanyama, the handsome boy. Yes, the only man, the only guy. First of all, welcome to my YouTube channel. Please like, share, comment and subscribe. Yeah, please kindly. Today nimekuja hapa kuongelea kuhusu January. Hii January imekuwa ndefu sana. First of all, imekuwa na 60 days. Siku ya January haisongi. Hii January nikiwaambia majamaa, mimi nimekula sukuma. Nimekula sukuma hadi saa hii nikimeza mbolea na nikunywe glass 2 ya maji na kuhakikishia tumbo yangu itamea sukuma. Haki si wada, nikunywe tu glass 2 ya maji saa hii. Glass ya maji na nikunywe mbolea. Saa hii tumbo yangu inamea. Mnaona tu kwa macho kunatokea sukuma. Mi, hey. Yaani mashida ziko hii January mi hata nashindwa. Yes, kama ni saa hii hata kwa ploti mimi nikitembea kidogo naona landlord anatembea na kafuri akizungusha kwa mkono. Kafuri anazungusha kwa mkono. Mostly akiniona anazungushia kwenye niko akiwiso ati mimi najua hiyo ni rent sijalipa, so ananitishia na mimi nikajua nikimwona next time na kafuli na mimi napita na hacksaw blade. So tunapitanaga na yeye akiwa na kafuli na mimi napita nikiwa na hacksaw blade. Ni January, ni January, ni kitu inaeleweka. Sasa hata saa hii marafiki tena, ai, hakuna, kila mtu amekupotea, kila mtu ni mteja. Yaani hii January hata wanasiasa huonangi. Kama saa hii nimetamani Ruto hata akuje. Anipatie hata wheelbarrow niende nione kama naweza uza second hand. Wapi? Ruto hapatikanangi. Mwingine haonekanagi wakati wa January ni mzee. Baba January huwezi muona. Wacha ifike February utamsikia. Kitendawili. Kitendawili tena. Vijana hoye. Vijana tibi. Vijana swa, swa, sijui nini. Saa hii January huwezi mpata hiyo vitu, utagoja utasikia February. Mi hata nashindwa sasa itakuwaje. Sijui nione nitengeneze pay bill. Ndio nikitengeneza pay bill nimekumbuka niko na Fuliza. Alafu Christmas nikikumbuka Christmas vile nimeoga juu ya maji. Christmas nimekuwa nikitembea na miji miji. Nikitembea na miji miji kila saa. King Wanyama unanuka vizuri. King Wanyama uko smart. Yes, unanuka perfume smart. Hii January sijui ni nini. Maanza kusema ninanuka.
No, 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 no.
Imagine watu wakisema mimi nanuka, na mimi kama ni kuoga naoga kama kawaida yangu. Vile nimezoea kuoga mara moja kwa mwezi na sinukagi. So inafika this time wanasema nanuka. Shida iko wapi? Mi hata na hii January ina shida gani? January please call me. Badala nipate message ya upendo, message ni za please call me. Yaani message either kama si Safaricom, hata sikumbuki January mwisho kuitwa dia ilikuwa lini. Hata Safaricom wakuiti dia. We suspect utatulipa lini? Hadi unashindwa sasa hii fomu ni gani? Anyway majamaa, wenye nimesema January ni mwezi ya shida nyingi. Ni mwezi ya shida ambayo, mwezi ambao unaweza ekelewa mimba alafu unyang'anywe February. January uambiwe hii mimba ilikuwa yako, ikifika February mimba si yako. Yaani February ni kitu ya masiku nyingi. February sasa kwa watu kama sisi, unapika ugali, ukimanage kupata cabbage, unanunua ile cabbage. January cabbage ya 10 bob unaweza kula miezi 4. Manake hiyo cabbage ya 10 bob January, cabbage ingine kubwa sana. Anyway ni sawa basi majamaa tu tukue tu kwa hii January tujikaze. So mi tukivuka February, tukitoka January tuende February, ningependa kitu moja ya maana sana, although sipendi sana, ni vile nimelazimishwa. Kwa mwezi nikuwe nikioga mara mbili. Yaani twice a month. Hiyo kitu ikibadilika tafurahia sana. Unajua mwanaume ni kuoga mara moja kwa mwezi, lakini sasa hiyo, yani hiyo kitu ikichange nioge sasa mara mbili kwa mwezi, nasikia maisha yangu Itabadilika sana. Alafu tena February ningependa kutongozwa. Nimerusha mistari sana. Hata mimi ningependa mnirushie mistari pia mimi nisikie venye nyinyi mnasikiaga. No, na hiyo ni kitu inaweza change maisha yangu. Ukisikia mtu anakuja kuniambia, "Hey King, uko na ndevu mzuri." Na mimi namwambia kajina huo. Hiyo ni kitu inaweza change maisha yangu sana. Pia January nataka ni sahi naishi nyumba ya nini, nyumba ya naishi double. Ningependa February niishi ya mabati. Yaani ni changes ya life. Niingie nyumba ya mabati ambayo inanyesha. Changes za yani hiyo ni vitu zikihappen kwa life yangu naona nitagrow sana. Nitagrow sana. Na pia hii January, February, tukiingia February ningependa nikienda kwa shop, unajua, kwa butcher, unajua kuna sometimes naenda kwa butcher nanunua nyama, naambia mtu wa butcher nifungie nyama quarter, na niambie hiyo nyama ni kidogo unaweza weka kwa wallet. February nataka nikuwe na uwezo nikinunua nyama naweka kwa buti ya gari. Hizo ndio vitu ningependa zichange hii February, unaona? Anyway, thanks guys, nawashukuru sana manze. Keep on subscribing on this channel, share and don't forget to comment.